16 ya mwezi wa tatu 2026, uko na Mipendo Gorton. Hakika kila mara jamani, kila Jumatatu nahakikisha kabisa nakuletea vile vitu vinavyohusiana na masuala yote ya afya, na siku ya leo nipo na daktari ambaye yeye ni daktari wa masuala ya figo. Tumesikia sana kwamba magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa kwa kasi kubwa, na ugonjwa huu wa figo nao umehusishwa katika masuala haya ya kwamba ni ugonjwa usioambukiza lakini ni magonjwa ambayo yamekuja kwa kasi. Karibu sana katika kipindi cha Afya Tips, uko na Mipendo Gorton anayesababisha kuonekana mimi niko sawa pamoja na sauti hii ni Bwana Fundi Boniface Alan. Karibu sana daktari, habari za asubuhi?
Salama kabisa, habari za leo dada Pendo?
Salama kabisa. Karibu sana, ujitambulishe, unaitwa nani na unahusika sana na ishu gani?
Asante. Sawa. Kwa majina naitwa Dr. Frida Mowo, ni daktari bingwa wa magonjwa ya figo kutoka Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete. Ndiyo.
Sasa tumesikia sana na tunaona magonjwa yasiyoambukiza yamekuwa mengi sana kuliko yale ambayo yanaambukiza. Vipi kuhusiana na figo? Figo kwanza tungetaka kujua kwa undani zaidi, ni ugonjwa wa namna gani, unakuepoje, vitu kama hivyo.
Sawa, ni kweli magonjwa yasiyoambukiza yameendelea kukua kwa kasi katika jamii yetu na duniani kote, na ugonjwa wa figo haukubaki nyuma, na wenyewe ni ugonjwa ambao umeonekana ukipanda ama ukiongezeka kwa kasi sana. Tafiti zinaonyesha itakapofika mwaka 2040 basi ugonjwa wa figo utakuwa umeshika nafasi ya tano katika kusababisha vifo duniani kama hatutachukua hatua stahiki. Ndiyo.
Dalili hizi zipoje kwa mtu ambaye pengine hajui figo inaanzia kwa namna gani?
Okay, so magonjwa ya figo mara nyingi pale awali hayana dalili. Hakuna dalili specific ama maalum useme kwamba dalili hii inasababisha ugonjwa wa figo kuonekana. Kwa hiyo mara nyingi tunasemaga ni silent killer ama ni ugonjwa ambao unaua kimya kimya.
Ndiyo.
Kwani dalili za figo hutokea mwishoni kabisa wakati figo zimeshafeli kwa zaidi ya asilimia 90. Lakini awali tuseme mwanzoni, dalili kubwa ni haziko specific, ni kama kuvimba miguu, kuvimba uso, mkojo kupungua, unaona kwamba vile ulivyokuwa unapungua ule wingi wa mkojo unapungua unakuwa mdogo, lakini kuchoka, kukosa hamu ya kula, kusikia kichefuchefu. Pale figo zinapofeli kabisa na sumu zinapojaa mwilini, unaona mtu anaweza akashindwa hata kupumua, anaanza kabisa hata kuweza kupoteza fahamu, na mwishoni sumu zinapozidi sana, basi anaweza akafariki.
Dalili ya tofauti na dalili, kuna aina ngapi basi za figo? Maana kuna wengine wanasema basi ukiwahi huu ugonjwa mtu unapona. Hapo
Sawa. Sasa figo kwanza ni organs ambazo ziko ndani ya mwili wa binadamu na kawaida kila binadamu ana figo mbili.
Ndio.
Kwa mfano wa kama harage, lakini ni kubwa kama zaidi kidogo kuliko ngumi yako. Na figo hizi kazi zake kubwa, labda tuanzie hapo, ni kazi nyingi. Kazi ya kwanza ni kuleta uwiano wa shinikizo la damu mwilini, yani blood pressure, kucontrol pressure ya damu ikae vizuri. Lakini figo inatumika pia katika kuchuja maji mwilini, kuweka viwango vya madini na vitamin kama vile madini chumvi, madini potassium na mengine, na inasaidia kuimarisha pia mifupa. Figo inasaidia tunasema kuactivate vitamin D ambayo inaenda kusaidiana na calcium katika kuimarisha mifupa. Lakini kazi nyingine ya figo pia inatoa kianzilishi cha kusaidia seli nyekundu za damu kutengenezwa.
Ndio.
Kwa hiyo pia inahusika katika kutengeneza damu. Na kazi nyingine pia kubwa ni kuhakikisha pH balance, tunasema acid na base ya kwenye damu imekaa katika uwiano mzuri. Kwa hiyo figo kama ulivyoisikia ni ina kazi nyingi. Pia kuchuja labda uchafu na sumu mwilini. Kwa hiyo figo hizo ndo kazi kubwa. Sasa magonjwa ya figo sisi tunapenda kuyaweka katika mafungu mawili.
Ndio.
Kuna ugonjwa wa ghafla tunaita acute kidney injury, pale ambapo figo imeshtuka tu kwa ghafla ikashindwa kufanya kazi, na visababishi vyake vikubwa ni aidha kupungua kwa damu inayoenda kwenye figo, kama mtu anayetapika sana ama anayeharisha sana ama aliyepata infection aina ya malaria. Kwa hiyo unakuta ile figo inashtuka. Ikishtuka, ukiwahi mapema Ukaweza kurekebisha kilichosababisha, basi unakuta ile figo inaweza karudi kufanya kazi yake vizuri. Aina ya pili ya ugonjwa wa figo huu tunaita ugonjwa sugu wa figo. Huu kwa kitaalam tunaita chronic kidney disease. Ugonjwa huu wa sugu wa figo ambao ndo tunatakiwa kuuongelea zaidi kwa sababu unaweza kuepukika ama kukingwa. Ugonjwa huu ndo ule mara nyingi hauna dalili. Ugonjwa huu unachukua muda mrefu sana mpaka ukija kushtuka kwamba figo zimefeli, saa nyingine ni zaidi hata ya miaka 10. Na mara nyingi watu wengi wanakuja pale mwishoni kwamba hatuwezi tena kufanya chochote zaidi ya matibabu kama dialysis ama upandikizaji figo. Aina hii ya ugonjwa sugu wa figo ama chronic kidney disease ni pale ambapo figo zako zimeumia zaidi ya miezi 3. Na kisababishi kikuu cha ugonjwa huu sugu ni magonjwa yasiyoambukiza, yaani kisukari na pressure ambavyo havijawa controlled. Kwa hiyo ugonjwa huu kwa kweli ndo tunaotakiwa kuuongelea zaidi na kupiga kelele nyingi ama kuelimisha jamii ili ijikinge na magonjwa yasiyoambukiza, kwani watakapojikinga na ugonjwa wa sukari ama pressure, basi kwa kiwango kikubwa nako watakuwa wametunza figo zao na kukinga figo kuweza kuwa na ugonjwa sugu.
Ulaji unaweza ukachangia mtu kupata matatizo ya figo?
Ndio. Sasa tukiongelea kipekee huu ugonjwa sugu wa figo, mara nyingi uzito uliopitiliza ni kihatarishi kimojawapo. Lakini ulaji kama wa nyama nyekundu, umeona chumvi kupitiliza, hivi vyote pia huweza kusababisha shida ya kuleta ugonjwa sugu wa figo. Lakini pia vimiminika vyenye sukari nyingi kama soda, juice na vitu vingine vimeonekana pia vikileta athari ya ugonjwa huu. Na cha mwisho ambacho pia nataka kukiongelea ni matumizi holela ya dawa za maumivu. Watu wengi sana, mtu akisikia tu kichwa kinauma, goti linauma, mgongo, basi ukimbilia sehemu yoyote na kuchukua dawa. Zile dawa za maumivu kweli zinatuliza maumivu, lakini kuna jamii ya dawa tunaita NSAID, mfano ibuprofen. Ukiitumia kupitiliza, sio kidogo, kuna ile umezidisha matumizi, daktari haangalii matumizi unayotumia, yani unatumia kiholela tunasema. Basi dawa zile zinaweza zikaenda kusababisha ugonjwa sugu wa figo. Na mitishamba ambayo haijafanyiwa tafiti.
Utafiti.
Ndio. Kwa hiyo hivyo ndo visababishi ambavyo vinaweza vikachangia kwa kikubwa kuleta ugonjwa sugu wa figo.
Kwa uhalisia binadamu anatakiwa asizidishe kilo ngapi basi ili aweze kuzingatia ulaji wake pia wa chakula?
Tunasema binadamu, yani mtu mzima awe around kilo 70. Lakini ni vizuri kufika hospitalini ama kituo cha afya waweze kuangalia urefu wako, wakaangalia na uzito. Kwani kimo kinachangia sana kukuelezea kwamba unatakiwa uwe na kilo ngapi.
Ndio.
Kitaalamu tunaita body mass index ama BMI. Ndio.
Sasa huyu mtu amekaa basi ameona matatizo haya, ameshangaa miguu inavimba, uso unavimba, lakini haelewi aanzie wapi. Kuna ile hali ya mimi na mtu mwingine pengine anayetutazama tunachukulia poa. Yaani mtu anaweza akaona miguu imevimba akasema ah, au kwa vile nimetembea tu muda mrefu mimi, kwa hiyo sijui. Sasa huyu mtu anatakiwa achukue hatua zipi za haraka?
Okay, nafikiri sasa hivi tuko kwenye kampeni kubwa tunaita Ijue Namba Zako ama Know Your Numbers. Kama nilivyoeleza awali, ugonjwa sugu wa figo unaletwa na magonjwa mawili makuu yasiyoambukiza, yaani pressure na kisukari.
Na kisukari, ndio.
Kwa hiyo kitu cha kwanza unachotakiwa kujua, je, pressure yako ikoje ya mwili? Je, una shinikizo la juu ama hauna? Je, una ugonjwa wa sukari au hauna? Utakapojua kwamba hauna hayo magonjwa, basi unatakiwa kuwa na mfumo wa maisha utakao kusaidia wewe usiendelee kupata magonjwa ya kisukari ama pressure. Ukagundulika una haya magonjwa, basi unatakiwa kuhakikisha unatumia dawa za hospitali kwa uhakiki, unafuatilia kliniki yako ili presha yako na sukari viwe katika uwiano unaohitajika mwilini ili usiweze kupata complication za hayo magonjwa, ambao complication mojawapo Ni ugonjwa sugu wa figo. Ndio.
Sasa wiki zilizopita, so wiki zilizopita, wiki ya jana tu hapa palikuwepo na kambi ya masuala yote ya figo ambapo maadhimisho yake yalifanyika na nyinyi mlikuja jijini Arusha kwa ajili ya kusaidia hawa watu, na katika kambi hiyo ya matibabu ni takriban watu wangapi ambao walifika wakagundulika na changamoto hiyo, na nyinyi mlifanya njia gani basi kumsaidia huyu mtu?
Kwa kweli wagonjwa wa figo tumeona namba zikiongezeka ni nyingi. Wengi walikuwa wanakuja kupima afya zao, kujua namba zao. Kuna waliokutwa hawana, kuna tuliowaona wana sukari na presha tukawaanzishia matibabu.
Ndio.
Na wale waliopata shida za figo tukaendelea na kuwapa matibabu sahihi, na mara nyingi tukiwakuta ni awali ama mwanzoni stage, kwa sababu ugonjwa wa figo una stage 5. Ukikuta ni zile stage za awali, basi tunawasaidia kuwapa masharti na dawa na kucontrol pressure na sukari ili zile figo zao zisiharibike kufika stage ya mwisho itakayohitaji matibabu ambayo kwanza ni gharama, lakini pia anachukua muda mrefu na mara nyingi ni ngumu hata kwa wale wagonjwa kuweza kuyamudu. Kwa hiyo tumeona wagonjwa wakiongezeka, na ndio maana tunajitahidi sana kuongea kwamba tujitahidi kuyakinga haya magonjwa kabla hayajafika katika hizo stage.
Magonjwa haya yameonekana sana yanapata wazee. Vipi sasa sisi vijana ambapo wengine bwana kwenye swala la kuzingatia mlo na vitu vya sukari ambavyo tumeambiwa pia vinaweza vikawa ni sababu mojawapo ya kusababisha mtu kupata matatizo ya figo. Hapa vipi?
Ni kweli magonjwa haya awali tulikuwa tunayaona kwa wazee, lakini naomba kukuambia kidogo inabadilika. Tumeona ongezeko la umri wa chini ukipata shida hizi. Sawa eh? Kwa hiyo vijana naweza nikasema wasi relax. Wanatakiwa waangalie afya zao, wabadilike mapema. Kwa sababu wazee wale waliogundulika na shida ya figo walikuwa vijana ambao labda hawakuangalia pressure ama sukari zao. Sawa? Lakini vile vile sasa hivi vijana wadogo tumeona wakipata hizi shida wakiwa katika umri mdogo.
Ndio.
Na tukienda mbali zaidi tumeona hata kuna tafiti nafikiri ilifanyika Dar es Salaam kwa watoto wa shule ya msingi. Wakaonekana asilimia nafikiri kubwa kidogo, sijui ni 8 ama 10, wana shinikizo la juu la damu. Sasa kama tayari watoto wameanza kuonekana na hiyo shida na ndo kisababishi
Sasa daktari, hapo shinikizo la damu linahusiana vipi na figo?
Aha, shinikizo la damu ni kwamba pressure inapokuwa juu kuliko vile inavyotakiwa kuwa mwilini. Sawa? Ina maana inaendaga kuharibu ile mishipa midogo midogo. Ndio maana ukikaa na shinikizo la damu la juu ambalo halina dalili, baada ya muda fulani utakuta vile vimishipa vidogo vidogo sana vilivyoko kwenye figo vimeharibika, kwenye moyo pameziba, kwenye brain mtu anapata stroke. Hizo zote ni complication la shinikizo la juu la damu. Kwa hiyo pale awali wakati bado vile vimishipa havijaharibika, hupati aina yoyote ya dalili. Ndio maana unaweza ukaenda ukakuta mtu ameenda kupima shinikizo la damu, akaambiwa una pressure, akasema mbona mimi sijisikii vibaya, mbona siumwi popote. Kwa hiyo ndio maana tunasema haina dalili, lakini it's a silent killer. Ndio maana tunasema jua namba zako, na utakapokutwa ziko tofauti, tumia matibabu sahihi kuzirekebisha zirudi inavyotakiwa.
Vijana kama vile wanachukulia poa ili swala, kwa sababu unasikia vijana bwana, mtu ananiambia niache kula raha, wakati siku hizi tunaweza tukanunua figo tukabadilisha na maisha yakaenda poa, tunatafuta hela baadaye maisha yetu, yani vitu kama hivyo. Vijana wana ile mentality ambayo anashindwa kuelewa, elimu hakuna ama ni ile ujuaji mwingi.
Sasa hapo nafikiri sijui ni mapokeo tuseme. Kuna vijana ambao wakielezwa wanaelewa, na tumeona mwamko mkubwa kweli kwenye vijana kwenye ubadilishaji mfumo wa maisha kama mazoezi. Kuna watu wanaofanya sana, wanajali afya zao kwenye chakula, kupunguza kuvuta sigara pamoja na matumizi ya pombe, wapo. Lakini pia kuna wengine ambao kweli kama unavyosema hawajali. Na bahati mbaya sana wale ambao hawajali mwishoni hujuta. Umeona eh? Baada ya muda fulani watakapopata zile shida ambazo sasa huwezi kurudi nyuma kujikinga, pale sasa ndo kunakuwa na majuto. Kwa hiyo tuzidi kuwasihi kubadilisha mfumo wa maisha vijana. Ndio.
Fursa zinakuwa zinatokea nyingi, kama nyinyi mmetoka Dar es Salaam kule mkaamua mje mpaka hapa JKCI kwa ajili ya kutua kambi hii ya masuala yote ya figo, lakini bado watu hawana Ule mwamko na huduma hii ilikuwa inatolewa bure. Kitu gani ambacho unaambia sana wananchi basi pale ambapo zinatokea kambi mbalimbali za kuja, hata kama sengine ni bure zinatoka, hata kama ni kwa gharama ndogo, waje wapime afya zao, unawaambia kitu gani?
Kwa kweli ni muhimu. Umeona kama kwenye kambi yetu tulivyopata baadhi ya watu, kwanza kuna ambao walikuwa hawana shida, tumeweza kuwapa elimu ya afya wafanyeje kuendelea kujikinga. Wale tuliowakuta tayari wana shida, kuna dawa na matibabu ambayo yameanzishwa yaliyowasaidia ili wasipate madhara zaidi mwilini. Kwa hiyo nafikiri ni muhimu, na tusisubiri kambi tu. Hebu tuwe tuna tabia ya kwenda kucheki afya zetu.
Ndio.
Whether ni kijana, whether ni mtoto, whether ni mtu mzima. Tuwe na tabia ya kwenda kujua afya yako ikoje.
Namna basi ya kujilinda, daktari, tukiwa tunamalizia malizia.
Okay, asante. Kwa hiyo labda niseme kujilinda, naomba nitoe tu hii statement. Tunasemaga kinga ni bora kuliko tiba. Basi tujikinge. Kijana ama mtu mzima ama mtoto, jua namba zako. Na kama hauna pressure wala sukari au magonjwa yasiyoambukiza, jikinge kwa kuzingatia matumizi madogo ya chumvi na sukari, kuhakikisha unafanya mazoezi, kuhakikisha unakunywa maji ya kutosha, kuhakikisha unapunguza stress na unapumzika inavyotakiwa, na ulaji mzuri wa mboga za majani, matunda na chakula kwa ujumla. Kwa wale wagonjwa ambao tayari una sukari au pressure, hakikisha una control sukari yako na pressure. Pale utakapoweza kucontrol either kwa mfumo wa maisha pamoja na usaidizi wa dawa, basi unachangia sana kuepuka madhara kama kuharibika kwa figo, kuharibika kwa moyo, kupata stroke, yaani kupooza mwili, vidonda visivyopona miguuni na kadhalika. Na kwa wale tayari ambao wameshapata madhara yanayotokana na sukari na figo na magonjwa yasiyoambukiza kama moyo kupata shida ama figo kufeli, basi wanaweza wakafika pia hospitalini kusaidiwa hizo changamoto walizozipata.
Kwenye ujio wa Ijue Namba Yako, tuzungumze kidogo hapo.
Oho, Ijue Namba Yako. Ijue Namba Yako ama Know Your Numbers ni tunataka wananchi wa take ownership, yani wajielewe miili yao. Jua shinikizo lako la damu liko kawaida ama liko juu. Nifanyeje ili liwe kawaida lisiniletee madhara?
Ndio.
Jua kiwango chako cha sukari mwilini. Je, kiko juu ama kiko kawaida? Na kama kiko kawaida nifanye nini ili kisipande nijikinge? Na kama kiko juu nifanye nini ili kishuke, uwiano uwe mzuri? Kwa hiyo ni muhimu kwa kila mtu, kila kundi, vijana, watoto, wazee na kadhalika, kujua namba zao na kuenda mbele zaidi na kuhakikisha namba hizo ni salama kwa maisha yao.
Shukrani sana daktari kwa kutenga muda wako sasa.
Asante.
Asante pia msikilizaji na mtazamaji wa SQF TV ambao ulitenga muda wako thamani sana kutazama kipindi hichi cha Afya Tips, na siku ya leo nilikuwa na Daktari Frida ambaye tumezungumzia masuala yote ya figo. Natumaini pia umepata uelewa hata kama ni kwa udogo, lakini pia utakuwa wewe balozi mkubwa sana kuambia na ndugu zako, jamani, masuala yote ya kula kwa kiasi, pia masuala ya sukari tupunguze, hiyo pia itatusaidia kulinda figo zetu. Lakini pia zaidi ya yote masuala yote ya mazingira, tumeambiwa mazingira ndio yanaweza akasababisha tukawa salama au tusiwe salama. Tutunze mazingira yetu kwa uzuri zaidi, lakini pia bila kusahau tunakuja na ujio wa Ijue Namba Yako. Umejiandaa vipi? Ka tayari kupata mambo mazuri zaidi kwenye swala hilo la Ujue Namba Yako, ili ambapo utakapoenda kupima afya yako unajua kabisa namba yangu iko sawa eh? Magonjwa kama hayo mengine ambayo sio ya lazima yanakuwa yanaenda mbali na wewe. Asante sana Boniface Alan, lakini pia wewe mtazamaji ulitenga muda wako. Mimi ni Pendo Gorton na bye kwa sasa.